Habari za leo marafiki wa simulizi na hadithi, karibu kwenye simulizi yetu ya leo, jukwaa lako bora la kusikiliza simulizi za kuvutia zinazofundisha na kuburudisha. Leo tunakuletea kisa cha kipekee kabisa. Kisa cha leo kinaitwa Mwanga wa Upendo, na ninaweza kukuahidi ya kwamba utaburudika, utahamasika na pengine hata kufikiri mara mbili kuhusu mambo ya maisha. Hii si hadithi ya kawaida bwana, ni safari, ni mafunzo, ni hisia zinazofungamana na maisha yetu sote. Kwa hiyo jikite nasi, tafuta sehemu tulivu na ujaribu kusikiliza kila neno, kwa sababu kila neno lina siri yake. Bila kupoteza muda, wacha tuanze safari hii ya leo. Karibu sana na shukran kwa kuchagua kuwa nasi kwenye Mwanga wa Upendo. Tuanze sasa. Katika kijiji cha Mapendo palikuwepo mwalimu kijana afahamike kama Asha. Asha alikuwa ni mwalimu mwenye moyo wa huruma na bidii isiyo ya kifani. Alikuwa ameacha kazi ya kulipwa vizuri mjini na kurejea kijijini kuanzisha shule ndogo kwa ajili ya watoto waliokuwa wakikosa elimu. Shule hiyo ilijengwa kwa vibanda vya udongo na madawati yalitengenezwa na mbao za zamani, lakini zaidi ya majengo duni, kilichovutia watoto shuleni hapo ilikuwa ni upendo wa Asha tu. Alifundisha kwa bidii huku akiwapa wanafunzi wake matumaini. Alikuwa akisema na nukuu, "Elimu ni mwanga pekee unaoweza kuondoa giza la ujinga. Nyinyi ni nyota za kijiji hiki na siku moja mtang'aa duniani." Kati ya wanafunzi wake wote kulikuwa na msichana mmoja aitwaye Neema. Neema alikuwa na akili za kipekee kabisa, lakini maisha yake yalikuwa magumu sana. Baba yake alikuwa mgonjwa na mama yake alikuwa akihangaika kutafuta riziki. Mara nyingi Neema hakuwa na sare ya shule na wakati mwingine alikosa hata chakula. Asha aliona juhudi za Neema na akaamua kumsaidia. Aliendelea kumtia moyo akimfundisha zaidi hata baada ya masomo. Wakati fulani alimuuliza Neema, "Ndoto yako ni nini?" Neema akajibu kwa hofu, "Natamani kuwa daktari, lakini sijui kama ndoto hiyo inaweza kutimia." Asha alistaajabu na maneno hayo ya Neema, kisha alitabasamu na kusema, "Hujui nguvu iliyoko ndani yako Neema. Ukiendelea kujifunza kwa bidii, hakuna kinachoweza kukuzuia." Sambamba na hayo, baada ya miaka kadhaa kupita, mwaka uliofuatia sasa, Neema alifanya mtihani wake wa kumaliza elimu ya msingi na kufaulu kwa alama za juu kabisa. Licha ya changamoto zote alizopitia, Asha alijitahidi kumtafutia ufadhili kwa ajili ya elimu ya sekondari. Hatimaye taasisi moja ya msaada ya elimu ilikubali kumfadhili Neema. Hiyo ilikuwa ni mwanzo wa safari yake ya kufanikisha ndoto zake. Katika sekondari, Neema aliendelea kung'ara darasani. Alikuwa mfano wa bidii na matumaini kwa wanafunzi wenzake. Kila mara alipokumbuka na changamoto, alikumbuka maneno ya mwalimu wake, "Hujui nguvu iliyoko ndani yako." Miaka ilipita sasa na Neema alifanikiwa kuhitimu masomo yake ya udaktari katika chuo kikuu maarufu. Siku ya kupokea cheti chake, alikumbuka jinsi alivyokuwa msichana mdogo asiyejua kama ndoto yake inaweza kutimia. Alifahamu kwamba mafanikio yake hayakuwa peke yake tu, bali pia ni ya mwalimu wake Asha na kijiji kizima cha Mapendo. Baada ya miaka kadhaa ya mafunzo, Neema alirejea kijijini kama daktari wa kwanza wa Mapendo. Alijenga zahanati ya kwanza kijijini, akisaidia wagonjwa waliokuwa wakisafiri mbali kutafuta matibabu. Upendo wa Asha ulikuwa umechochea si tu kufanikisha ndoto zake, bali kuwa mwanga wa matumaini kwa wengine. Katika ufunguzi wa zahanati, Neema alimtafuta mwalimu wake Asha na kumshukuru hadharani, na nukuu, "Kama si upendo wako kwangu na kujitoa kwako mwalimu, sijui maisha yangu yangekuwaje sasa. Ulinionyesha kwamba hata tunapokuwa na giza, upendo na elimu vinaweza kuwa taa zetu." Asha aliyekuwa mzee wakati huo alitabasamu na kusema, "Kazi yangu haikuwa kukuonyesha njia tu, bali kuhakikisha unakuwa mwanga kwa wengine, na sasa unaangaza zaidi ya vile nilivyowahi kufikiri. Siku zilizidi kusonga na kusonga na kusonga tena. Kijiji cha Mapendo kilianza kushamiri kwa sababu ya juhudi za Neema na upendo wa Asha, ambao waliamini kwamba elimu yenye upendo haikuishia darasani, bali iliendelea kuathiri maisha ya kizazi baada ya kizazi. Hitimisho katika hadithi yetu hii ya leo. Upendo wa kweli una nguvu ya kubadilisha maisha ya watu. Elimu ikiwa imefungwa na upendo na matumaini, inaweza kuwa chombo cha kupaa kutoka giza la changamoto hadi mwanga wa mafanikio. Ni matumaini yangu umejifunza mambo mazuri kupitia simulizi yetu hii ya hadithi. Kikubwa, tusikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Waswahili wanasema kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake, na hii ndio hitimisho ya Mwanga wa Upendo. Tukutane kwenye vipindi vingine. Tafadhali usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye YouTube channel yangu PMan TV Media ili uweze kuwa kwanza kupata mwendelezo kwenye vipindi vijavyo. Asante sana.